Na niko na gavana wetu Bwana Sakaja, na sisi wote ni jeshi moja. Sikizeni watu wa Dagoretti, hapa tumekubaliana mambo mawili. Shule yenu ambayo iko hapa mbele, hiyo shule naenda kufungua madarasa 15, nimejenga, nimemaliza, ili watoto wenu wapate mahali pazuri pa kusoma. Tunaelewana jameni? Ya pili, nimekuja hapa kwa sababu mliniambia mnataka tuwajengee soko. Si mlisema tujenge soko hapa? Wapi Beatrice Alaji akuja anieleze hiyo soko mbona haijaanza? Beatrice, weka yeye mahali asimame hapa. Wapi wapi hiyo maneno? Beatrice. Sawa sawa.
Mimi nataka Njogu akuje hapa, mama anajua yeye ndio MCA wetu hapa, aseme. Lakini sisi Mheshimiwa Rais tuko na groups tatu hapa kwa soko, tunataka waelewane. Wewe umetuwekea pesa, wakielewana sisi tunaingia tunawatengenezea.
Basi Kawangware, hamjambo? Wewe soja, wachana na hapa karibu bwana. Hawa wananchi hawana problem. Hawa wananchi ni waungwana sana, wakuja hapa karibu ndio tupangane na wao. Basi Kawangware hoye! Kawangware hoye! Kanairo hoye! Hebu nione kwa mikono watu wa Nairobi. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo na si leo. Ni leo si leo. Nasema ni leo jameni. Basi mimi nimefika hapa Nairobi siku ya leo tena kwa sababu leo ya Nairobi County. Kwa nyuma sana hali ya kusoma, kumekuwa na upungufu wa madarasa, kumekuwa na upungufu wa walimu, na ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali kuongezea ile ya CDF. Tumejenga madarasa mpya 800 hapa Nairobi County, na leo nimefika hapa Kawangware kufungua madarasa 10 mpya. Tulikuwa na madarasa 15 tulikuja tukafungua mwaka uliopita. This year tumeongeza madarasa mengine 10. Watoto wa hapa Kawangware sasa wako na nafasi ya kusoma. Kwa wale waalimu tuliajiri mwaka huu tumeongeza waalimu 1,000 hapa Nairobi County. Na ndio sababu hapa Kawangware Januari hii tumeongeza waalimu 6 wa JSS, ndio watoto wa Kawangware, wa Dagoretti North, wa Nairobi wapate mahali ya kusoma na wawe na waalimu wa kutosha. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni ndugu zangu, elimu ni kitu ya muhimu sana Kenya. Na mimi nilisema wakati wa 2022 tulikuwa na matatizo mengi kwa mambo ya elimu. Hatukuwa na waalimu ya kutosha. CBC ilikuwa na matatizo. Mambo ya funding ya university ilikuwa na matatizo. Haya matatizo yote CBC tumenyorosha, walimu tumewaajiri 100,000, madarasa tumejenga 23,000 na funding model ya university tumetengeneza mpya. Now we can say confidently, is footing not just in Nairobi but in the Republic of Kenya. Na mimi nataka niwashukuru wote ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanasoma. Jambo la pili, mimi nimefika hapa Nairobi leo kwa sababu ya mambo ya afya. Pale Mutuini tumekuja kutengeneza mambo ya level 5 hospital ya sehemu hii, na tumekubaliana ya kwamba kila mwananchi ajisajili kwa SHA, ndio tuhakikishe hakuna mwananchi tena anauza mali yake ama anahangaishwa na bili ya hospitali. Bili ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA na SHIF na PHC, kwa sababu dunia ya Kenya tumesema hatutaki mambo ya ubaguzi. Afya ya kila mwananchi ni haki yake ya kikatiba. Hatuwezi kukubali ya kwamba afya iwe ni starehe ya matajiri. Hapana, afya ni haki ya kila mwananchi. Hata yule yako chini tunataka aende hospitali atibiwe na serikali igharamie gharama ya matibabu pale hospitalini. Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mimi niliwaambia hii Nairobi tutaipangia vizuri. Sasa tumekubaliana na county government ya kwamba ili kubadilisha Nairobi tuondoe barabara ya matope. Pia tumekubaliana, tumeandikiana mkataba na tumekubaliana tunajenga barabara kilomita 200 mpya hapa Nairobi, na hiyo kazi inaanza immediately ili tuhakikisha kwamba Nairobi is a city that we can all be proud of. Tumekubaliana sehemu nyingi ya Nairobi bado iko giza. Tumeweka mpango ya mataa 50,000 mpya, tuweke lighting hapa Nairobi City. Tumekubaliana mambo ya takataka, tukusanye takataka yote. Estate zetu zimejaa takataka, na ndio tumekubaliana na governor, not in the interest of the governor, not in the interest of the president, not in the interest of the national government or county government, in the interest of the people of the great city of Nairobi. Hiyo ndio kazi tunataka tufanye tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi niliwaambia vijana wa hapa Nairobi tutawapanga na ajira. Vijana mko? Mbona sikii sauti ya vijana wa Nairobi? Vijana mko?